Waamuzi sura 13, nasoma mstari wa pili na mpaka wa 4, baadaye tutasoma mstari wa 13. Biblia inasema palikuwa na mtu wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa. Mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe u tasa huzai, lakini utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nao utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Neno letu linasema nitakwenda na familia yangu. Na mchana huu tuna kichwa kidogo kinachosema una kitu gani mkononi mwako? Una kitu gani mkononi mwako? Biblia inamtambulisha huyu mtoto tangu akiwa tumboni. Na mafungu yanasema tangu tumboni alikufahamu, alikuchagua. Kwa hiyo Samsoni anatambulishwa tangu yuko tumboni. Mama anapewa tahadhari ya kwamba utakaye mzaa si mtoto wa kawaida. Huyu atakuwa na wajibu mkubwa. Kwa hiyo basi usinywe kilevi cha aina chochote, usinywe divai, kileo, wala kula kitu chochote kilicho najisi. Halafu anaambiwa ya kwamba utazaa mnadhiri. Neno mnadhiri linatoka katika neno la Kiebrania Naziri, N-A-Z-I-R, neno la Kiebrania likiwa na maana aliyewekwa wakfu au aliyetengwa. Kwa hiyo huyu mama ataambiwa ya kwamba utazaa mtu wa namna hiyo. Mstari wa 13 nasema, malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyowaambia, huyo mwanamke ajihadhari, asile kitu chochote katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyowaamuru ayatunze. Haya, hapo nimemaliza. Katika kitabu hicho hicho sura ya 15 mstari wa 20, Biblia inasema, naye akawa mwamuzi wa Israeli katika siku za Wafilisti muda wa miaka 20. Neno hilo hilo linarudiwa katika sura ya 16 mstari 31 sehemu ya mwisho. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Sasa kitu Kichwa cha somo kama nilivyosema, una nini mkononi mwako? Una kitu gani mkononi mwako? Waisraeli katika sura ya 13 Biblia inasema walifanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, na Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Miaka 40. Miaka 40 ukiwa katika utawala wa shetani si haba. Jana niwaambia Nebukadneza tu alionyeshwa miaka 7. Lakini ilibidi yale majani. Sasa hao wako chini ya utawala wa hawa Wafilisti hawa miaka 40. Lakini Mungu huwa hatupi watu wake. Mungu hakuwatupa Israeli. Na ndio maana sasa anawaandalia mtu ambaye atawatoa katika mikono hiyo ya Wafilisti. Na huyu si mwingine, huyu ni Samson ambaye ninaongea tu habari zake kwa kifupi kwa sasa. Mnadhiri wa Mungu. Mimi namuita Samsoni kama mwinjilisti aliyeitwa kwenda kufungua kazi maeneo mapya. Lakini usiniulize kwa nini Mungu akaamua kazi yake ya utume ipite kwa wamama. Yeye uinjilisti wake unapitia kwa watu gani? Kwa kina mama. Biblia inasema katika sura hii ya 14, mara baadaye alizaliwa na akakuwa hivyo, basi tuna muda wa story yote hiyo. Lakini katika pita pita akapata msichana. Inatajwa sehemu pale inaitwa Timna. Akapata msichana. Msichana mwenyewe ni Mfilisti. Wafilisti ndio hao ambao sasa kwanza Mungu mwenyewe anasema hao Wafilisti wamenichosha hao. Pamoja na kwamba aliwaachia tu washughulikie Waisraeli maana wameasi. Lakini sasa anataka kuomboa watu wake. Sasa huyu baba ameenda kupata mwanadada kwa Wafilisti. Anarudi nyumbani anawaeleza wazee kwamba jamani, mimi nimepata msichana. Ehe, wapi? Kwa Wafilisti huko Timna. Wazazi wake wakasema halifanyiki hivyo kwetu. Tena wakampa uwazi wa maandiko matakatifu kwamba maandiko matakatifu yanatuelekeza vizuri kwamba taifa letu hatuwezi kwenda kuchanganyikana na taifa lingine. Imekuwaje wewe umekosa msichana katika Israeli mpaka uende kujipatia msichana kwa Wafilisti, alafu sifa yao hawatahiriwi? Ilikuwa jambo kubwa sana kwa wazee. Katika sura ya 14 mstari wa 4 Biblia inasema mstari ule wa 10, mstari wa 3, nasoma sehemu ya mwisho inasema, Samsoni akamwambia baba yake, munipatie huyu kwa maana amenipendeza sana. Amenipendeza sana.
Umeona?
Lakini Biblia inasema baba yake na mama yake hawakujua ya kwamba jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisasi, alitaka kisa juu ya Wafilisti. Maana sasa tunaposema tuombe sana, kuna vitu vingine huwezi kuvielewa. Kwa nini? Kwa nini Mungu amenileta Dodoma?
Harusi.
Mungu ana kusudi. Hayo labda maswali tutaenda kumuuliza huko mbinguni. Kwa sasa angeoa kwa Israeli asingefanya kazi yake vizuri. Hilo swali mimi siwezi kujibu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliamua hivyo.
Safi sana.
Kwa hiyo Biblia inasema neno hili lilitoka kwa Bwana. Basi amekaza nia yake, akasema mimi lazima nimpate huyu binti, na wazazi sasa hawana namna. Biblia inasema, napofupisha kisa, Samsoni alienda akampata yule binti kule Timna. Biblia inasema wakafanya sherehe, wakafanya karamu na vyote vilivyokuwepo. Na hata ukiendelea kusoma sura hiyo, kuna mahali hata Samson analeta kitendawili, wanajaribu kutegua hawawezi, lakini mwisho yeye amempata huyo mama. Lakini Biblia inasema baada ya muda Samsoni akasema, naenda nikamuone mke wangu, namchukulia zawadi. Zawadi gani? Inatajwa mwanambuzi. Niende katika nchi ya ugeni kule, niende sasa nikamuone. Anapofika, Biblia inasema baba mkwe akamzuia asiingie katika nyumba ya yule mke wake. Kwa nini? Anamwambia, niliona umechelewa, hauji, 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 basi tukaamua kumpa mwingine. Najua wazee nao wana tamaa ya mahali. Inaonekana kulitokea mwenye dau kubwa. Mzee akasema kwamba huyu sasa ngoja tu tumpeleke huku tuchukue na upande huu. Au alimpa ana, sasa anachukua tena upande mwingine. Biblia inasema kama kuna swala la ufundi walilokosea Wafilisti ndio hili sasa. Usicheze na mke wa mtu. Bwana asifiwe. Usicheze na mke wa nani? Ninataka kupata huko, usije ukatuuliza sisi wachungaji. Hapa swala la ufundi wamekosea, lakini pia sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu ana jambo lake. Mungu ana ajenda yake hapa. Labda kuchukuliwa huko ndio ajenda iende vizuri. Biblia inasema Samsoni akasema kwamba sasa ndipo mtanielewa. Ukumbuke Biblia inasema huyu ni mnadhiri wa nani? Mnadhiri wa Mungu. Samson akasema jambo lilolifanya sasa mtalifahamu. Akaenda akaitisha mbweha. Unafahamu mbweha? Mbweha kama uwafahamu basi utakuwa kwenye video na umewaona mbweha. Samson akaitisha nini? Akaitisha mbweha. Kama tungekuwa kwenye semina ya uinjilisti tungeongea hapo vizuri. Namna gani aliwaitisha mimi sijui.
Lakini Biblia inasema akaitisha mbweha 300. Ili sasa mbweha 300 wameitwa na Samson. Samson anataka kufanya kazi. Samson anatafuta wanatimu. Mimi kwenye effort yangu nimepata mwanatimu mmoja na amemwita. Bwana asifiwe. Sasa huyu alitafuta mbweha mia ngapi? 300. Ili mahubiri yafanikiwe lazima uwe na wanatimu. Wanatimu 300. Wanatimu lazima wapewe semina. Wanatimu lazima wapate training. Katika mstari wa 3 sura ya 15 Biblia inasema Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari ya hao Wafilisti hapo nitakapowadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto, akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mkia miwili. Haikuwa jambo kawaida, sijui alikuwa anawaamuru vipi, sijui. Wasimame wangapi wangapi? Wawili wawili. Si mnaenda mnaambiwa mkienda kutembelea nyumba za watu muende wangapi wangapi? Wawili wawili, nyumba kwa nyumba, wawili wawili. Na hao mbweha wawili wawili. Halafu wanapewa kifaa cha kazi. Kifaa chao cha kazi. Neno letu linasema nitakwenda, lakini una kitu gani mkononi? Waimbaji wao wamebarikiwa karama ya kuimba. Hiyo karama ya kuimba ndiyo kuhubiri. Huyu Sumwa yeye amepewa karama ya kupiga kinanda. Bwana asifiwe. Ndio kifaa chake cha nini? Cha kazi. Kila mtu amepewa kifaa chake cha kazi. Sasa hao mbweha wakapewa kifaa cha kazi. Kijitu kama mwenge hivi kinafungwa kwenye mkia na mkia wa mbweha. Kifaa hicho cha kazi. Naamini kwamba walifanya zoezi au mbweha. Sasa hivi wanadamu wameenda mbali. Kumbe mambo yameanza zamani sana. Sasa hivi nimeona tu kwamba mtu anaweza hata kumfundisha mnyama kama mbwa kupiga kinanda. Anaanza kupiga kinanda. Hawa wanyama wana akili kubwa sana, lakini sasa sisi ndio hatuwafahamu vizuri. Kwa hiyo akawawekea hiyo mienge. Biblia inasema alipokwisha kuviwasha vile, alipokwisha kuwasha moto kwenye vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata mashamba ya mizeituni. Hilo lilikuwa ni jambo dogo hilo. Sasa nyie wakulima sasa, umelima mpunga, umelima ngano, wanalima ngano, umelima mahindi, alafu mwanaume ndio amepitisha moto, yote amefanya nini? Yameungua. Yaani kama ulikopa hela, sasa umewekeza kwenye kilimo, sasa ndio vimekwisha vyote. Unafanya nini? Mstari wa 6. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda jambo hili?
Wakasema ni huyu Samsoni mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yule mzee, yule baba yake kwa moto. Samsoni akasema, ikiwa ninyi mnafanya mambo haya kama hayo, hakika nitalipiza kisasi juu yenu. Sasa ikawa ni changamoto, mashamba yameteketea. Hawa Wafilisti wasema, la kwanza tunaenda kuunguza yule baba mkwe wake yule, kaenda wakaunguza moto ule, ndio wanaendelea kuharibu zaidi. Lakini katika kisa hiki naomba tuone jambo moja hapa katika mstari wa 9 tupate somo pale. Wafilisti wasema sasa na sisi lazima tushughulike na Samson. Lakini kumbuke ya kwamba huyu ni mnadhiri wa Mungu, na hao watu hawalijui hilo jambo. Kwa nini tumeitwa? Hilo neno letu hilo linasema nitakwenda. Kwa nini tumeitwa? Siri ya kuitwa tunayo sisi wenyewe. Kama Samson ni mnadhiri wa Mungu, Biblia inasema sisi ni mzao mteule, yani huo tunaendeleza hicho hicho, na sisi tumeitwa. Isaya alipokuwa anaitwa, Biblia inasema Mungu alikuja na swali, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda? Mstari wa 9. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza hata Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ngoja nieleze kidogo. Kama nilivyoeleza, Samsoni amegusa uchumi wa Wafilisti. Kama kuna kitu cha hatari ni mahali unapoenda kugusa uchumi wa watu. Siku moja Yesu alivuka bahari Galilaya, akashuka kwenda kule katika nchi ya Wagerasi. Kule katika nchi ya Wagerasi, Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na mapepo, na huyu mtu alikuwa anakaa makaburini, anajichana chana na nyembe, haogi, manywele ya ajabu, alikuwa na nguvu ya ajabu. Biblia inasema wakijaribu kumfunga hafungiki, hakuna mtu mwenye nguvu wa kumshika. Biblia inasema Yesu alipovuka mahali pale, yale majitu yenyewe tu yakaanza kupiga kelele kwamba tuna nini nawe, usituangamize. Yesu akayakemea, alafu yakaenda yakaingia nguruwe, yakaingia kwenye uchumi wa watu. Biblia inasema wale nguruwe wapatao 2000 wakaishia wapi? Wakaishia huko baharini. Watu wa Gerasi wakaja, wanamuona yule mtu aliyekuwa na mapepo sasa yuko vizuri, ana afya nzuri, kwa kweli wakafurahi, wasema huyu mtu ni wa ajabu, amefanya jambo kubwa katika nchi yetu hii kumponya huyu baba. Lakini wakaja na swali, wanauliza nguruwe wetu wako wapi? Sawa, ameponya mtu, mapepo yametoka, nguruwe je? Uchumi wetu sasa imekuwaje? Akaambia, unajua yale mapepo yalipotoka, yalipoingia nguruwe, wameenda wapi? Ziwani. Yaani huyu ndiye amefanya nguruwe wetu ameishia ziwani, aondoke katika mipaka yetu. Na Yesu akafanya nini?
Akaondoka. Yule mtu akamwambia nikufuate basi. Akamwambia hapana, wewe ubaki wahubiri watu wa kweli. Ndiyo akaanza kuhubiri, na tunaambia alihubiri karibu miji 10 yote, watu wengi wakaamini. Yesu alivuka ile bahari kwenda kuokoa mtu mmoja. Sasa swali linakuja vile vile kwa Wafilisti kwamba ni sawa, huyu Samsoni huyu amefanya vibaya sana, amechoma mashamba yetu, sisi tunamtaka. Mstari wa 10, watu wa Yuda wakasema Samsoni, sorry, watu wa Yuda wakasema mbona umekuja kupigana nasi? Wakasema tumepanga kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotenda sisi. 11, ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanaotutawala? Ni nini hii basi uliotenda? Akawaambia, kadiri walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili tukufunge. Sasa sijui kama mnasinzia au mnanisikiliza. Hapo mnisikilize vizuri. Hapa wanaomfunga Samsoni sasa ni nani? Kama kweli mlikuwa mnafuatilia.
Wenzake.
Waadventista wenzake, si ndio?
Ndio.
Hey, hapo wanaotambulishwa sasa ni watu wa Yuda wenyewe, Waisraeli wenyewe wanasema sasa sisi tumekuja tufanye nini? Tukufunge. Mwenzao alikuwa kazini ametumwa na Mungu, lakini sasa wao ndio wanafanya nini? Wanamfunga sasa. Mara nyingi tumefungana kamba kanisani. Mtu anapotaka kufanya kazi anafungwa nini? Anafungwa kamba. Mtu anapokuwa amepewa semina, ameelewa na sasa anataka kufanya vizuri, wanaibuka wale wa zamani wanasema, wewe mwenzetu, mbona unakuja kasi? Ili kanisa lipo siku nyingi. Wakati mwingine tumefungana kamba wenyewe, tumefungwa na sisi tumefunga wengine, na ndio maana kazi yetu haiendelei. Wakati mwingine watu wenye uwezo wanataka kufanya kazi ya kanisa wanafungwa kamba. Kwani yeye ndiye amebarikiwa peke yake? Nataka niwatangazie kwamba hizo kamba zitayeyuka. Bwana asifiwe. Watu wa Yuda wakaja wakamfunga. Mstari wa 13, wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kutia katika mikono yako, lakini hatakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Sasa tunaenda kumaliza somo letu. Biblia inasema katika mstari wa 14 tulisomewa pale, amefungwa na wenzake ili asiendelee na kazi. Biblia inasema alipofika leo, Wafilisti wanapiga kelele, wanamwona amefungwa, amefungwa na wenzake, wanasema huyu sasa tutamshughulikia sasa. Biblia inasema ndipo Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa nini? Kwa moto, na vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake. Mimi nataka nikutie moyo, kama wanakufunga humu kanisani, wewe ingia katika maombi. Bwana asifiwe sana. Vile vifungo vitateketea. Neno nitakwenda na familia yangu. Kwenda pia kuna vifungo vingine vya ndani humu, unafungwa wewe. Basi vikaanguka mkononi mwake. Mstari wa 15, naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda. Una nini mkononi mwako? Samsoni, vile vifungo vimeshuka, vimeteketea, sasa vimeyeyuka. Anapogeuka anaona mfupa wa taya ya punda. Mungu anaweza kufanya kazi na yeyote Wakati wowote na akakutumia kwa namna yoyote. Akautoa akatoa ile taya. Biblia inasema akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Sasa tulikuwa tunapata taarifa hapa jana, nilipata ile taarifa ya kanisa, lakini pia tujiulize sasa, tangu makambi ya mwaka jana mpaka makambi ya mwaka huu, wewe umeleta wangapi kwa Yesu? Na hata hivyo tukakwambia angalau jitahidi basi ulete hata moja kwenye makambi, bado hujaelewa. Biblia inasema katika wakati huo alipookota ule mfupa, mwenzako 1000 wakapigwa nini? Wakapigwa chini. Mstari wa 17, 16, Samson akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya nini? Kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Hiyo ilikuwa ni chorus yake, na mzee akaimba huo wimbo wa ushindi. Akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Ngoja niwaambie, labda tuchukue mfano. Mwanafunzi anapofanya mtihani, ukipata grade ya C au B, hiyo huwa anaitambulisha kwamba hii amenipa mwalimu, mwalimu amenipa C au amenipa nini B. Hiyo huwa sio ya kwake, hiyo mwalimu ndio amenipa. Lakini mwanafunzi huyu huyu akipata grade ya A au B, anasema nimescore, nimefanya nini? Nimepata A au nini? B. Ile nyingine ni ya nani? Mwalimu amenipa hiyo. Na kwa nini sasa hapo mwalimu ndiye amenipa hiyo mimi? Akija na furaha, nimepata A, nimepata B. Ndiyo alichokifanya Samsoni hapa. Anasema kwa taya ya punda chungu juu ya nini?
Ya chungu.
Kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Hilo neno katika Biblia hizi kubwa limeandikwa kishairi. Ni neno ambalo kwa kweli halikuwa zuri. Ni neno ambalo lilimfanya Samson ajichukulie utukufu, kwamba ile kazi aliyoifanya, wale watu 1000 waliowapiga, sasa ilikuwa ni kazi yake. Mstari wa 17, ikawa alipokuwa amekwisha kunena, alipomaliza ile wimbo, akatupa ule mfupa wa taya mkononi mwake. Mahali pale pakaitwa hilo jina Ramath Lehi. 18, kisha akaona kiu sana. Mungu anapotufanikisha kwa kazi yake, sifa na utukufu tumpe yeye. Sasa Mungu alipoona Samson amejigamba, ameimba wimbo wa ubinafsi, ile ai ubinafsi, mimi ndio niliyepigana vita. Samson alikuwa ni mtu aliyekuwa na nguvu, alikuwa giant, yuko juu. Biblia inasema kumbe wewe unielewe. Kumbe kazi yote umefanya wewe. Kwa taya ya punda chungu juu ya nini? Kwa taya ya punda nimeua watu 1000. Biblia kama Mungu akasema shuka wewe, akamfinya kidogo. Yule baba mwenye nguvu akafanya nini? Akatupa lile taya ya punda, akaanguka chini. Kiu ya maji, anakaukiwa kabisa na kiu ya nini? Ya maji. Mungu wetu ni wa ajabu. Yaani hakuchapi hata kiboko kikubwa, ni kiu tu ya nini? Ya maji. Mimi nimeona watu kanisa hili, miaka yangu nimetumika humu Anasema kiburi ni kibaya. Kiburi cha mafanikio si kizuri. Nashughulikiwa kidogo, kiu ya maji, anataka maji yako wapi? Kwa hiyo anasema katika mstari wa 17, akaona kiu sana ile kongwe, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako. Semeni amina. Akakumbuka kwamba hii biashara sio ya nani? Sio ya kwangu, ni ya nani? Ya Bwana. Wewe ndio ulitupa wokovu huu kwa mkono wako. Mungu wetu ni mwema. Tunapotubu dhambi zetu, yeye anatusamehe. Tunapoleta maombi yetu mbele zake, yeye anasikia. Hata kama wakati mwingine tulienda vingine, yeye anatusikia. Alipolisema tu hilo neno kwamba wokovu wote huu tumeupata kupitia kwako Bwana, mimi nilikuwa tu kifaa cha kazi, na sasa ninakufa kwa kiu na kuanguka katika mkono wa watu hawa wasiotahiriwa. Mstari wa 19 ndio mstari wetu wa mwisho, unasema, lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji. Bwana asifiwe sana. Na alipokwisha kunywa, roho yake ikaburudika. Katika jangwa ameanguka chini, jua linawaka kama linavyowaka hapa sasa. Lakini alipojisalimisha kwa Bwana, Biblia inasema Mungu akapasua ardhi, chemichemi ikafanya nini? Ikaamka. Samson akanywa maji akafurahi. Bwana asifiwe.
Amina.
Akaendelea na kazi ya utumishi. Wakati mwingine tumeenda kando, Mungu anapotufinya tuwe tayari kurudi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mchana huu Mungu yuko tayari apasue lile jangwa lako ili itoke chemichemi. Bwana asifiwe. Lakini atakuwa tayari kufanya hivyo kwa mtu aliye tayari kuliitia jina lake. Wangapi mchana huu wanasema Mungu atusaidie kile kitu tulicho nacho mkononi tukakifanyie kazi. Samson alipopiga watu kwa taya ya punda, ilikuwa si kwa uwezo wake, lakini ulikuwa ni uwezo wa Bwana. Mungu amekuita katika kazi ya utumishi. Kitu gani ulicho nacho anataka ukitumie hicho. Uzuri wa Mungu hawezi kukudai kile ambacho huna, hawezi kufanya hivyo. Anakudai kile ambacho ni uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Wapi anasema nami nataka kuitikia sauti hiyo, ili Mungu abomoe katika jangwa langu, ili na mimi itoke chemchemi katika kambi hili. Tusimame tuweze kuomba.